Mimi nilisainiwa WCB.
Naam.
Hakuna siku ambayo nimewahi kukataa kuzungumza kwa mdomo wangu. Kama nishakukataa, tafuta hiyo interview nionyeshe ninayosema kwamba Diamond hajawahi kunisaidia. Lakini nataka leo Watanzania wajue kwamba alinisaidiaje na mtu yote ambaye anasupport muziki wake. Mimi nilisaini mkataba miaka 10 WCB. Katika huo mkataba wa miaka 10, kila pesa ambayo nilikuwa napata, nikipata shilingi 100,000, yeye alikuwa anachukua 60,000, anachukua 40,000.
Okay.
Unajua hilo?
Okay.
Ina maana nikifanya show nikilipwa milioni 10, yeye alikuwa anachukua milioni 6, mimi nachukua milioni 4.
Milioni 4.
Na katika milioni 4 hiyo hiyo nilikuwa naidunduliza, najiongeza kufanya activity zangu za kukuza muziki wangu.
Okay.
Sikutaka kusema hilo, usinielewe vibaya. Sikutaka kusema kwa sababu nilikuwa naona haina faida, nilikuwa nishaamua kumove on, lakini nasema kwa sababu siku hadi siku inatengeneza mazingira mimi nionekane mimi mbaya.
Ndio.
Muziki, umeelewa?
Ndio.
Na naamini hata mashabiki zake, namaanisha mashabiki wa WCB.
Yeah.
Leo mtanisamee kidogo, sitaweka nukta, sitofumba kumbadilisha alivyo.
Yeah.
Na mimi no matter what, mimi leo ni Harmonize, si navaa mapile, si macheni, baba yangu alivyo siwezi kumbadilisha.
Yeah.
Baba yangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Baba yangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema baba yangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa? Nikasema sikiliza, kwa baba yangu asinitembelee. Kwa baba yangu mimi ni mtu wa dini, basi asije nyumbani kwangu. Hivi ina make sense kweli? Au mimi nimbadilishe kwa sababu mimi ni msanii eti nimbadilishe babangu asiwe mtu wa dini? Ina make sense? Asivae kanzu, asivae kofia. Mimi ndo nimekulia hapo, ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize leo.
Yeah, sure.
Si umeelewa? Unaniambiaje hata sija kunitembelea? Hai make sense. Kwa hiyo siku hadi siku kaja vitu tofauti tofauti vinakuja. Ikawa sasa kama natafutiwa sababu niweze kuondoka.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Nilienda Nigeria nikafanya collab na Ricardo Banga, nikatoa ile nyimbo. Nilipotoa nyimbo, nikaambiwa kwamba umefanya nyimbo na Ricardo Banga tunakukata $5,000. Nikasema Ricardo Banka sio msanii mdogo, na mimi kufanya nyimbo na Ricardo Banka ina maana naongeza. Wale watu wake pembeni wanakuja wanambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz the same. Na mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii. Nachokataa ni kutengenezwa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya.
Okay.
Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond alikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa?
Okay.
Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania lazima awe amegombana na Diamond. Kwanza kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Bainani akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Ben Pol wote, akina Alikiba wote, ukihiti tu ukifikia kwenye pitch pale lazima uwe ugomvi. Si umeelewa? Naomba endelee na topic yangu, sijafika huko bado.
Ebana, msanii kutoka Konde Gang, namaanisha Konde Gang CEO Harmonize ameweza kufunguka juu ya mkataba wake wa WCB na magaio ya fedha ambayo alikuwa anapata kutokea WCB. Hivyo hivyo pia ameweza kusema kwamba WCB ama CEO wa Wasafi DiamondPlutnumz alishawahi kumshtumu kwamba babake mzazi ambaye ni babake na Harmonize alikuwa anamloga. Story nyingine ambayo iko mezani kwamba msanii Harmonize hakuishia hapo, ameweza kufunguka kwamba kwa nini DiamondPlutnumz ameweza kugombana ama ukimpita tu unakuwa una beef naye ama unagombana naye, na sio yeye tu, wasanii wengi sana hapa Bongo ambapo wengi ameshawahi kuzungumza kuzinguana nao. Bana, mimi go by the name of Slimvevo underscore katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na Facebook. Usahau kule Audiomack, jina ni moja tu kama nilivyokutajia. Kitu cha msingi ni kwamba kusubscribe channel hii kama bado huja subscribe na kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, itakuwa imetisha kinoma noma na itakuwa imekaa kizazi sana. Oh yes, Harmonize ama bosi wa Konde Gang ameweza kutua nchini Tanzania, na hii ni mara baada ya kutokea kule Marekani ambapo alikuwa anapiga tour yake ama akifanya show zake. Na Harmonize jana tuliweza kuona katika ukurasa wake wa Instagram ama Insta story ameweza kuposti visa na passport na ishi kama zile pale, kwamba anasema when your president called you, yani kama rais wako akikupigia basi tunaruhusiwa kurudi nyumbani. Na Harmonize inaonekana kuna issue yake ambayo tarehe 23 tutakuwa pale Arusha, lakini hiyo sio story ya msingi sana. Story ya msingi ni kwamba mara baada ya Harmonize kutua pale Julius Kambarage Nyerere Airport mchana huu hapa, ameweza kufunguka mambo mengi kinoma noma, na ameweza kusema yeye haachi kitu, na hii ni mara baada ya story kuwa nyingi sana mtandaoni, na ikumbukwe siku mbili tatu nyuma waliweza kurushiana maneno mawili matatu yeye na Diamond na mashabiki wa WCB, na tunafahamu hawa watu wana utimu, kwa hiyo maneno yalikuwa ni mengi sana. Sasa Harmonize leo amesema kwamba haachi hata kimoja. Cha kwanza ambacho aliweza kuanza nacho ni kuhusiana na mkataba wake ambao aliusaini WCB.
Harmonize alisema kwamba ameweza kusaini mkataba wa miaka 10, lakini kitu ambacho kiliweza kutokea kwenye mkataba ambao alisaini ni kwamba bosi wake ama lebo WCB ilikuwa inachukua asilimia 60 na yeye anachukua asilimia 40. Akatolea mfano ya akipiga show, mfano amepokea 100,000, Diamond atachukua 60,000 na yeye atachukua 40,000. Akipiga show ya milioni 10, Diamond atachukua milioni 6 na Harmonize atachukua milioni 4. Na hapo hapo Harmonize akasema kwamba hizo milioni 4 ambazo alikuwa akizipata, yeye alikuwa akizidunduliza na kufanya harakati zake za muziki kuendelea, ama alikuwa akiekeza huku. Lakini Harmonize hakuishia hapo, na story ya babake mzazi ikaingilia hapo katikati. Anasema kwamba yeye usimuone anavaa macheni, mara watu wanamwambia yeye ni anamlakushi na ishu kama zile pale. Baba yake ni mtu wa dini, of course tulishai kumuona baba yake Harmonize ni mtu wa kanzu sana, kofia, barakashe. Sasa Harmonize anakuambia babake mzazi alikuwa akija nyumbani kumcheki, kumsalimia hivi. Watu wa WCB wakina Diamond wanasema kwamba babake mzazi anamloga na ishu kama zile pale. Tunafahamu jinsi inavyokuwa mtu akiwa ni wa dini sana. Oh yeah, story imezidi kutrend kinoma noma na mambo yamekuwa ni mengi sana mtandaoni, mjini pamechangamka. Wanasema Harmonize akazidi kunogesha, yani akazidi kuongelea maneno mengi sana. Na hapo mbele nitakuwekea audio za Harmonize akiongea ama akiongelea hivi vitu hivi hapa. Lakini kitu kingine ni kwamba Harmonize ameweza kuzungumzia beef la msanii DiamondPlutnumz na wasanii wengine ambao wapo Tanzania. Ameweza kutolea mfano akina Alikiba, Ommy Dimpoz, Belle 9 na hata yeye mwenyewe kujitolea mfano. Harmonize amesema kwamba WCB ulikuwa ukionekana unafanya vizuri lazima uwe beef ama ugombane na DiamondPlutnumz. Na Harmonize ameweza kutolea mfano mmoja kwamba DiamondPlutnumz ni mtu ambaye alikuwa yuko karibu sana na msanii ambaye anafahamika kwa jina la Ommy Dimpoz, na tunafahamu wawili hao hapa hawako katika good times, yani hawako katika maana nzuri ama sehemu nzuri, hawapatani, hao ni mahasimu. Na Harmonize ameweza kuwatolea mfano kwamba hawa ni watu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kipindi cha nyuma, na kipindi ambacho wanafanya vizuri sana ndicho kipindi ambacho waliweza kuzinguana na DiamondPlutnumz. Aliweza kutolea mfano ambapo yeye aliweza kufanya collaboration yeye na msanii ambaye ni maarufu sana kule nchini Nigeria ambaye ni Reekado Banks. Na Harmonize anasema kwamba alipofanya collab ile pale WCB walimwambia kwamba oya, sisi tunakukata kama adhabu, na akapigwa penalty ya dola 5,000. Hasa Harmonize anakuambia kwenye kujiuliza kwenye halmashauri ya kichwa chake alishangaa kwanza kwa sababu Ricardo sio msanii mdogo, yani sio kumchukulia poa, lakini mwisho wa siku alionekana amezingua kwa kufanya collab naye. Harmonize ameweza kuzungumza vitu vingi sana, na hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumza. Kitu cha msingi ni kwamba una kitu gani, una maoni gani chini ya video hapa, kuna sehemu ya comment section, yani down below, usite kutupisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma na makuni. Follow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na Facebook, na usisahau Audiomack, jina ni moja tu, @slimvevo_. Kusubscribe channel hii kama bado huja subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Ebane, what more can I say? Hadi wakati mwingine tena, bye bye, ciao.